Ndugu Mwanampoto, mimi ni mshuhuda ambao nimeshuhudia kifo cha kutokana na kipindupindu watoto wawili wa dada yangu, tumewazika juzi. Kwa hiyo kipindupindu hiki kiko kwa kasi. Hata leo usiku ilipofika saa 5 nilipigiwa simu, nimepeleka wagonjwa wawili, mmoja nikampeleka Somanda wa kipindupindu, mpaka saizi hali yake bado mbaya. Mwingine nikamleta saa 10 zahanati hapa Nyangokolwa hapa. Kwa hiyo mimi kwa kushuhudia kwa macho yangu na bwana kipindupindu, kwa kweli hali si shwari. Na hawa na sisi watu hatutaki kuambiwa ukweli, na ukweli unauma. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu na wananchi wenzangu wa Nyangokolwa, hali ambayo ipo ni mbaya, kwa sababu tunatakiwa tuende tukafanye usafi majumbani kwetu. Haya ambayo yameletwa na wakina Mrisho Mpoto, haya yanakuja kutusaidia sisi. Hawezi kuja kiongozi nyumbani kwako akufanyie usafi. Tunataka sisi tukaiokoe maisha ya nyumbani kwetu. Leo Mrisho Mpoto hapa ni balozi wa anahamasisha, na sisi tuondoke wote hapa tukawe mabalozi, kila mtu kwenye familia yake. Huo ndio ujumbe. Hali ni mbaya wana Mpoto. Asanteni.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.